Naam, karibu. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Fanya kudownload kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye ukurasa wetu rasmi wa Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema mchakato wa kupata vifaa vya kukarabati mashine za kuandikisha wapiga kura kwa mfumo wa kielektroniki na vifaa kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura umekamilika. Mkurugenzi wa NEC Dr. Athmani Kihamia amesema hayo katika mkutano maalum na viongozi wa vyama vya siasa kujadili kanuni ya uboreshaji daftari la kudumu la mpiga kura kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mkutano huo pia umetumika kuwafahamisha viongozi hao kuwa tume imeshakamilisha jukumu lake la kuhuisha na kuboresha kanuni ambazo ziliandaliwa chini ya sheria mbili za uchaguzi za mwaka 2008. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Dr. Athmani Kihamia amebainisha baada ya mapitio ya kanuni ya sheria ya taifa ya uchaguzi na ile ya serikali za mitaa sura namba 292 vinaipa mamlaka tume hiyo kuandaa kanuni za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Hizi kanuni sio za uchaguzi, ni za uboreshaji. Uboreshaji ni mchakato mmojawapo wa kuwezesha uchaguzi ufanyike vile unavyotakikana. Lakini uboreshaji ni uboreshaji, uchaguzi ni uchaguzi.
Mbali na tume ya uchaguzi kuwakutanisha vyama vya siasa hapa kujadili kanuni ya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura, vilevile mwenyekiti wa tume ya uchaguzi amebainisha vituo vilivyoongezwa na vilivyobadilishwa matumizi yake ili kuboresha uchaguzi ujao mkuu wa mwaka 2020. Vituo hivyo vimeongezwa hadi kufikia 37,407 kutoka vile vya mwaka 2015 ambavyo vilikuwa ni vituo 36,549.
Tume imejiwekea sera kwamba angalau kila kijiji, kila mtaa, kama ni mjini, basi angalau uwe na kituo cha kujiandikisha ili kuepusha usumbufu walioupata katika uandikishwaji kabla ya uchaguzi mkuu wa 2015.
Nao baadhi ya viongozi wakatoa maoni yao juu ya kanuni hizo ili kuboresha na kurahisisha uchaguzi kuwa mzuri.
Endapo utalichapisha hilo daftari na ukawa nalo ni kosa. Unaona? Sasa sijui utapigaje kampeni, kwa sababu utawajuaje watu ambao ni wanakuja kukupigia kura?
Hizi taarifa za kanuni mara kwa mara ziwe zinatufikia mapema kwa ajili ya maandalizi kama chama na kuangalia maeneo gani ambayo kama chama tunaweza tukachangia vizuri kulikoni kwenye mkutano kama huu.
Na sasa hivi tunaona hata katika uboreshaji wa daftari kuna baadhi ya mambo ambayo yatakwenda kupelekea kwamba tutakuwa na daftari ambalo litakuwa linakidhi mahitaji ya Watanzania.
Tume ya uchaguzi pia imejipanga kutoa elimu ya mpiga kura kwa njia mbalimbali ikiwemo kwa kutumia vyombo vya habari, machapisho mbalimbali, mitandao ya kijamii, gari la matangazo na kushirikiana na wadau kutoa vibali kwa asasi za kiraia ili zishiriki kutoa elimu hiyo. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Serikali imetishia kuufunga mgodi wa Acacia North Mara endapo utashindwa kurekebisha mfumo wa maji taka yanayodaiwa kuwa ni ya sumu yanayoelekea katika makazi ya watu, na endapo utashindwa kufanya hivyo hautatoa taarifa yoyote kwa mgodi huo bali watafunga. Waziri wa Madini Doto Biteko ametoa kauli hiyo katika mji wa Nyamongo, wilaya ya Tarime, mkoani Mara, muda mfupi baada ya kukagua mgodi huo.
Wataalamu wetu wamechukua hatua kubwa ya kushauri mgodi na kuelekeza tuzibe hizo seepage ili haya maji yasiendelee kuja. Mnaona haya maji yaliyoko kwenye hili bwawa ni maji ambayo yalikuwa yanajaa yanakwenda kwenye makazi ya watu na kusababisha madhara ya kiafya kwa watu. Kwa hiyo tumewapa kazi ya kuyapampa haya maji wayarudishe kwenye TSF yao mara moja. Na hata upande wa pili kule mmeona na kwenye inafungwa pampu itafanya kazi hiyo ya kuyazuia maji yarudi kwenye TSF. Lakini kuna maji mengine yanatoka juu kutokana na mvua, yanakuja yanaungana pamoja na maji mengine yanaingia yenye sumu yanaingia kwenye makazi ya watu.
Kwa hiyo kazi kubwa iliyofanyika ni kujenga mtaro mkubwa mliouona kama kilomita 1 ili haya maji yapelekwe mahali pengine yasije yakaingia kwenye maeneo. Kwa hiyo tunataka hii kazi ikamilike haraka sana na tumewapa deadline, ikifika tarehe 30 mwezi huu tusisikie tena changamoto yoyote inayohusiana na utiririshaji wa maji kwenye makazi ya watu. Jambo la msingi ambalo natoa wito kwa mgodi ni kwamba sisi maisha ya Mtanzania mmoja yana thamani kubwa kuliko wanachochimba hapa. Kuliko mwananchi mmoja aumie au afariki au apate madhara ya sumu, ni bora mgodi huu tuufunge, tulinde maisha ya watu. Na hiyo ndio kazi ya serikali. Ikifika tarehe 30 hawajafanya jambo lolote, sisi tutakuja kufunga mgodi hapa bila notice yoyote.
Waziri wa Nishati Doto Biteko. Serikali iko kwenye mchakato wa kuandaa na kuwasilisha nyaraka juu ya kesi ya uhujumu uchumi namba 7 ya mwaka 2019 inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA Dickson Maimu na wenzake wakidaiwa kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 1.16. Wakili wa serikali Wankyo Simon ameeleza hayo mbele ya hakimu mkazi Salim Ali katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na hivyo kesi hiyo kuahirishwa licha ya upelelezi wa kesi hiyo kukamilika. Mbali na mkurugenzi huyo mkuu wa zamani wa NIDA Dickson Maimu, washtakiwa wengine ni meneja wa biashara NIDA Avelin Mumburi, mkurugenzi wa kampuni ya Aste Insurance Brokers Asteri Ndege, ofisa usafirishaji George Ntalima pamoja na mkurugenzi wa sheria Sabina Raymond.
Mamlaka ya maji nchini zimeanza kujiendesha zenyewe, hatua inayotokana na udhibiti wa mianya ya uvujaji wa mapato uliofanywa na serikali, ambapo kwa sasa zimekuwa zikikusanya mapato kwa wingi ikilinganishwa na ilivyokuwa hapo awali. Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa ameeleza hayo Dodoma akifungua kikao kazi cha kuwajengea uelewa na wa pamoja kuhusu uanzishwaji wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, na kutolea mfano wa DAWASCO na DUWASA kukusanya zaidi mwezi Februari. Allen Silvery na maelezo zaidi.
Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa amesema kutokana na kasi ya kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato kwa sasa, mamlaka hizo zina uwezo wa kujiendesha zenyewe bila kutegemea fedha kutoka serikalini.
DAWASCO na DAWASA imekuwa DAWASA mpya. Hatukufanya chochote, watu ndio wale wale. Mwezi uliopita tumekusanya bilioni 12.1 kutoka bilioni 8.5 mpaka bilioni 12.1. Mamlaka ya maji ya Dodoma DUWASA, wakati nimeingia hapa walikuwa na kusanya bilioni 1.2. Mwezi huu uliopita Februari, mwezi mdogo, wamekusanya bilioni 1, nafikiri bilioni 1.85. Ina maana kama tutasimamia mamlaka hizi kwa kiasi kubwa zina uwezo mkubwa wa kujiendesha.
Katika hatua nyingine, Katibu Mkuu Wizara ya Maji Profesa Kitila Mkumbo akatolea msisitizo kwa wakurugenzi wa halmashauri kote nchini kuendelea kusimamia miradi ya maji nchini ambayo wameingia mikataba nayo ili kuhakikisha huduma za maji kwa wananchi zinaimarika zaidi.
Wakurugenzi wa halmashauri wataendelea kuwa procurement entity wa miradi ya maji na wataendelea kusimamia miradi ya maji ambayo wameingia nayo mikataba, na miradi mipya wataendelea kupata kibali kutoka kwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji, isipokuwa pale ambapo Wizara ya Maji haijaridhishwa na moja ya halmashauri katika usimamizi huo. Nafurahi kusema kwamba katika utaratibu huo kwa kweli hatukupata changamoto.
Waziri Mbarawa ameongeza kwa kusema katika kutekeleza maagizo ya Rais Magufuli katika sekta ya maji nchini, muundo wa wizara umepitiwa upya ikiwemo kuondolewa kwa sekta ya umwagiliaji pamoja na idara ya usambazaji wa maji mijini na vijijini ambazo kwa sasa ni idara moja ya usambazaji wa maji na usafi wa mazingira. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Vincent Mashinji amesema kuondoka kwa aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho ambaye pia ni waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa hakuwezi kukiteteresha chama hicho kwa kuwa sio wa kwanza kuondoka, na wanamtakia maisha mema Huko alikokwenda. Hayo amebainisha ikiwa ni siku chache baada ya waziri mkuu huyo mstaafu Lowassa kutoka Chadema na kurejea Chama cha Mapinduzi CCM alichokihama kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na kugombea urais kupitia Chadema.
Kwetu Chadema hakuna mtu aliyeko juu ya chama. Hata uwe maarufu namna gani, hata uwe ni shujaa namna gani, inapofika maslahi ya chama ukiondoka utakuwa umeondoka wewe mwenyewe na chama kitabaki kimesimama. Wameshaondoka watu maarufu sana kuliko yeye. Sijui kama mnajua. Chadema imeshaondokewa na makatibu wakuu wawili. Chama kimeyumba. Chama chetu kimeundwa katika mfumo wa taasisi, ni taasisi imara, na hilo ndo talisimamia na ndo nalolisimamia.
Dr. Vincent Mashinji, katibu mkuu wa Chadema. Mwanafunzi mmoja wa shule ya sekondari Mikindani amekufa na wengine 28 wamejeruhiwa baada ya kupigwa na radi wakiwa darasani wakiendelea na masomo majira ya saa 3 asubuhi. Tukio hilo lilizua taharuki miongoni mwa wazazi wenye wanafunzi wanaosoma katika shule hiyo, ambapo majeruhi walipelekwa kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa Ligula. Ben Mwang'onda anaeleza zaidi.
Mamia ya wananchi wa Mtwara Mikindani wakiwa wamefurika kwa wingi nje ya hospitali ya rufaa ya Ligula wakitaka kujua hali za afya za watoto wao ambao walipigwa radi wakiwa shuleni. Mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Manda amethibitisha mwanafunzi mmoja kufa, huku mganga mfawidhi wa hospitali ya Ligula Dr. Lubikieki Kisambu akieleza hali za majeruhi.
Na katika tukio hili kwa bahati mbaya tumempoteza mwanafunzi mmoja ambaye alikufa kwenye tukio. Hapa Ligula sasa hivi tuna wagonjwa 22. Wawili walitibiwa wakaondoka, 22 wamelazwa hapa.
Kati ya hao wote tuliwapokea 24, wanafunzi 7 wa kiume tumewalaza wodini, ambao kati ya hao 7, 6 tumewaweka tu kwa ajili ya mapumziko. Mmoja hali yake ndo kidogo sio nzuri, lakini naye anaendelea na matibabu. Na kwa wanafunzi wa kike tumewapeleka wodini wote 14, na kati yao pia mmoja ndo kidogo anaonekana kuwa na majeraha, lakini wengine wote wanaendelea na matibabu na hali zao zinaendelea vizuri.
Wanafunzi walionusurika kwenye tukio hilo pamoja na mwalimu wao wanaeleza namna tukio lilivyotokea.
Tulipokuwa darasani tulikuwa tunasoma somo la geography na mwalimu alikuwa anafundisha. Baada ya kipindi kukaribia kuisha, mwalimu akatoa muda kwa ajili ya maswali. Swali mwalimu, kuna mwanafunzi mwenzetu aliuliza swali na mwalimu akajibu. Wakati anasubiri swali lingine, ndio tukaona mwanga mkali na kishindo, na wanafunzi wote tulianguka darasani hadi mwalimu mwenyewe alianguka.
Ilikuwa mida ya saa 3 na madakika. Kulikuwa kuna hali ya mawingu maeneo ya shule, na baada ya muda kuna ngurumo zilianza kwa mara ya kwanza, ilipiga radi, lakini hakukuwa na madhara yoyote yaliyotokea. Ilipita kama dakika 5 ikapiga radi nyingine, ndipo hapo tukaanza kusikia kuna kelele nje, tukatoka fika kule darasa la kidato cha 3 A, tulikuta wanafunzi wengi wamelala chini, na pia kulikuwa kuna mwalimu ndani ya darasa lile ambaye alikuwa amekaa tu kwenye kiti. Kwa hiyo tulijitahidi kuanza kuwasaidia wale wanafunzi, tuliwatoa nje, kuanza kuwawaisha zahanati ya Mikindani.
Tukio hilo limeibua mshtuko kwa wazazi ambao wanahoji ni kwa nini limekuwa likijirudia kwa kuwa hii si mara ya kwanza.
Leo hii mara ya pili shule hiyo hiyo, na mvua yenyewe inakuwa inyeshi, utaona mawingu tu basi kinakuja kitu hiko, watoto wanafariki. Kwa hiyo sisi tukio linatusikitisha sana.
Hii shule kiukweli imekuwa na majanga ya aina tofauti tofauti. Watoto wetu tunapata taarifa, unakuta wanaanguka, muda mwingine wanakuwa kama watu ambao wamepandishwa mapepo mapepo hivi, umeelewa? Hata hili tukio la leo la radi lililotokea ni tukio ambalo la maajabu.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari hapa Azam News ukiwa nami Charles na mwenzangu hapa Ivona. Serikali imesaini mikataba miwili ya mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 589.26 na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Kabingo Kasulu Manyovu yenye urefu wa kilomita 260 kwa kiwango cha lami.
Hafla ya kusaini mikataba hiyo ilifanyika Hazina, Dar es Salaam na kuongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Doto James na mwakilishi mkazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika. Katibu Mkuu Doto James amesema ujenzi wa barabara hizo ni sehemu ya kukamilisha miradi ya ujenzi wa barabara za kiwango cha lami nchini ili kutatua changamoto za kusafiri umbali mrefu.
Malipo ya mkopo huu unaongelea miaka 30 and above, karibia miaka 40. Kwa hiyo ni mkopo wenye masharti nafuu. Ni bahati mbaya sana Kigoma mpaka leo haijaunganishwa kwa barabara za lami. Mradi huu ukishakamilika, Kigoma itakuwa imeunganishwa kwa barabara ya lami. Hakutakuwa na mkoa sasa nchi hii ambao hujaunganishwa kwa barabara ya lami. Sasa hivi kwa hizo kilomita 260 ukisafiri unatumia muda mrefu sana, lakini utakapoijenga kwa kiwango cha lami, maana yake ni kuwa karibia nusu ama zaidi utakuwa umeokoa muda wa kusafiri.
The bank encourages keeping the same team spirit in the course of the implementation of this project so as to achieve the intended objectives within the agreed timeline.
Benki ya Maendeleo ya Afrika inahamasisha hali ya utendaji kazi uliopo iendelezwe kwenye mradi huu ili malengo yaliyokusudiwa yatimie kwa muda uliopangwa.
Permanent Secretary, if I could say finally that on behalf of the Bank Group, we would like to reaffirm our commitment in supporting the people of the and the government of the United Republic of Tanzania.
Nikuhakikishie Katibu Mkuu, kwa niaba ya benki, tumedhamiria kuunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dr. Alice Mubiru, mwakilishi mkazi wa Benki ya Maendeleo Afrika. Baraza la madiwani la Halmashauri ya Manispaa ya Tabora limepinga hatua ya mkuu wa wilaya ya Tabora mjini Komanya Kitwala kutaka kuvunjwa kwa baraza la kata kwa madai ya kushindwa kutatua kero ya migogoro ya ardhi katika maeneo yao. Juma Kapipi anaeleza zaidi.
Ni katika kikao cha kawaida cha baraza la madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Tabora. Moja kati ya ajenda muhimu ilikuwa ni kuridhia au kutoridhia agizo la mkuu wa wilaya ya Tabora mjini la kutaka kuyavunja mabaraza ya kata kwa madai ya kuwa yanaendekeza migogoro ya ardhi na kusababisha kero kubwa kwa wananchi, jambo ambalo limepingwa vikali na madiwani.
Lakini nikapewa amri kutoka kwa mkuu wa wilaya kwamba itisha mkutano na wananchi watakavyokubaliana wenyewe ndio mtakavyofuata. Tukaitisha mkutano. Wananchi wakasema bana, sisi hatujui hayo. Tukampelekea taarifa. Akasema itisha mkutano na kuja mwenyewe. Tukaitisha mkutano, akaja mwenyewe, mbele yake kawauliza wale pale, jamani, kuna matatizo gani ya baraza la kata? Wakasema sisi ndio kwanza tunakusikia wewe.
Ni kitu cha ajabu sana kama taasisi inaweza ikaingiliana katika utendaji wake wa kila siku, ni aibu.
Kufuatia mvutano huu, madiwani wakapitisha azimio lao la pamoja na kumtaka mkuu wa wilaya ya Tabora mjini alete ushahidi wa makosa yanayodaiwa kutendwa na mabaraza hayo na si kukimbilia kuyavunja. Aidha, katika hatua nyingine, suala la miradi ya ujenzi wa barabara za ndani zinazosimamiwa na TARURA nalo likachukua sura mpya kwa maana ya kuchukua sehemu kubwa ya majadiliano.
Kwa sababu kuna barabara nyingine kweli zinatengenezwa lakini hazina viwango vya kutosha.
Nitajibu hoja hizi mbili kwa bajeti ya 17 18 na 18 19. Kwa bajeti ya 17 18, hoja ya kwamba barabara hazipitiki, changamoto hiyo ni moja kwamba hela yake haitoshi kuaccommodate barabara zote za kata zote mnazotaka zote hapa.
Kikao hiki cha kawaida cha baraza la madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Tabora kinaketi kwa muda wa siku mbili, huku kikiwa nje ya muda uliotakiwa kifanyike, ambapo kilipangwa kufanyika Januari mwaka huu. Lengo kuu ni kujadili utekelezaji wa masuala mbalimbali ya miradi ya maendeleo. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Baadhi ya wakazi wa kaya za eneo la Buseresere mkoani Geita afya zao zipo hatarini kutokana na madai ya kutiririka kwa mafuta kutoka kituo cha kuuzia mafuta kilichopo jirani na kuingia kwenye visima vya maji wanavyotumia, na tayari EWURA imesema inachunguza kabla ya kuchukua hatua. Wakazi wa eneo hilo wanadai kwa zaidi ya miezi 7 sasa wamekuwa wakiona mafuta hayo yakitiririka na kusababisha madhara kwa watumiaji wa maji hayo kwa kuwashwa miili yao kila wanapoyaoga. Esther Sumira anatufahamisha zaidi.
Sudi Musa ni mtaalamu wa kuchimba visima vifupi. Amesema alipata kazi ya kuchimba kisima kwa mzee Mtasigwa ambacho awali kilichimbwa na kutitia, na inadaiwa kuwa uamuzi wa kukifukua ni kutokana na mmiliki wa kisima hicho kumlalamikia mmiliki wa kituo cha mafuta Kuwa ametiririsha mafuta ambayo yamesababisha maji yake kuchafuka.
Kaanza kuchimba, lakini baada ya hapo mafuta yalikuwa ni mengi sana, hadi tulikuwa tunayachuja, hadi mwenye kisima cha mafuta alipata wasiwasi sana, tukakiendeleza. Lakini baada ya hapo tumeangalia sana mikondo ya mafuta imekuwa ni mitatu ambayo inayotokea huko kaskazini. Tumeendeleza hapo mafuta baada ya nani, tukawa tunayachuja, tumeyachuja mafuta mengi sana, kuna lita kama 2 hivi mabombonya yani. Basi mwenye mafuta huyu mwenye sheli akadai kwamba ngoja tuendelee kufanya utafiti zaidi.
Awali wananchi hao walidhani kuwa maeneo yao yamegundulika mafuta kwa ajili ya kuchimba na walikuwa wamejipanga kuwasiliana na viongozi wa serikali ili kupata utaratibu wa kuvuna mafuta hayo, lakini baadaye walibaini kuwa mafuta hayo si ya kuchimba bali ni mafuta yanayotiririka kutoka kwenye chanzo kinachovujisha mafuta.
Kabla mafuta hayajaingiamo, tulikuwa tunatumia kufulia, kuoshea vyombo na kuoga.
Unapomaliza kuoga unawashwa kweli.
Kwa hiyo mimi nachoomba serikali watusaidie kutatua mgogoro wa maji.
Akizungumzia sakata hilo, mmiliki wa kituo cha mafuta Samuel Magaza, ambaye hakuwa tayari kuonekana kwenye TV, alikiri kupokea malalamiko ya wananchi hao na hatua aliyochukua ni kumuita bwana afya wa wilaya ya Chato kwa ajili ya kupima maji hayo. Kufuatia malalamiko hayo, mkuu wa wilaya ya Chato alizitembelea baadhi ya kaya ambazo zinalalamikia mafuta hayo.
Kweli yana mafuta, lakini kwa haraka haraka, kwa kuangalia jiografia jinsi ilivyo na inavyoonyesha, kituo cha mafuta kilichopo karibu hapa ni cha Buseresere Filling Station, na ukijaribu kuangalia mwinuko ulipo hiki kituo cha mafuta na maeneo ya hawa wakazi, kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba haya mafuta yanatoka kwenye kituo hiki.
Akizungumza kwa njia ya simu, meneja wa kanda ya Ziwa wa mamlaka ya udhibiti mafuta na maji EWURA amekiri kupokea taarifa hizo na kuahidi kuchukua hatua.
Tutakuja, watakwenda, watafanya uchunguzi. Na ndio maana nimesema kwanza tunamstopisha kitu, tunampa kwanza ajieleze. Ikibainika ni yeye, basi nani sheria itafuata mkondo wake.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Makao makuu ya hospitali ya Aga Khan nchini iliyoko Dar es Salaam ipo katika mazungumzo ya mfuko wa bima ya afya ya taifa NHIF kuangalia namna ya kurejesha huduma hiyo katika hospitali hiyo iliyositishwa mwaka 2012. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa tiba na afya Dr. Ahmed Jusabani katika mkutano wake na waandishi wa habari hapa Dar es Salaam kuhusu uboreshaji wa huduma zake kwa wagonjwa.
Aga Khan ilikuwa ikipokea bima ya afya ya NHIF hadi 2012, na wakati huo kulikuwa na tatizo kidogo ambapo tulisita kuchukua bima ya afya ya NHIF. Na tunajitahidi uwe ni mfumo wa rufaa wa afya ambapo wananchi waweze kupata huduma kwa bei wanaweza kulipia. Wagonjwa 300,000 kwa mwaka jana walipata huduma za afya kwa kutumia bima ya National Health Insurance katika vituo vyetu zaidi ya 20 vilivyokuwa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Kwa hospitali ya Aga Khan pia tunapokea wagonjwa wa NHIF ambao ni wabunge wanaendelea kupata hizi huduma huku. Na sio kwamba tumekataa au vipi, lakini tuko katika majadiliano ya hali ya juu sana na bodi ya National Health Insurance na bodi ya Aga Khan Health Services duniani. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea, tunaangalia jinsi gani ya kuweza kuboresha.
Ni Dr. Ahmed Jasubani, mkurugenzi wa tiba na afya katika hospitali ya Aga Khan. Kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar imewataka wananchi wanaoishi katika maeneo yanayotuama maji kuhama maeneo hayo ili kujiepusha na athari za mafuriko ya mvua za masika zinazoendelea kunyesha nchini. Tahadhari hiyo imetolewa na mkurugenzi mtendaji Kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar, Makame Khatibu Makame, kutokana na baadhi ya wananchi kuonekana kupuuza tahadhari zinazotolewa na mamlaka mbalimbali juu ya athari zinazoweza kusababishwa na mvua hizo za masika. Naima Haji na maelezo zaidi.
Msimu wa mvua za masika umeanza katika maeneo mbalimbali nchini. Mvua hizi zikitabiriwa kuwa za wastani hadi juu ya wastani, Huku baadhi ya maeneo yakitabiriwa kukumbwa na mafuriko kutokana na mvua hizo. Eneo la kwa Mtumwajeni kisiwani Unguja ni moja ya maeneo korofi ambayo mara nyingi hukumbwa na mafuriko kutokana na eneo hilo kuwa bondeni. Akiahirisha vikao vya Baraza la Wawakilishi mwishoni mwa mwezi wa Februari mwaka huu, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi anaelezea hatua zilizochukuliwa na serikali juu ya kukabiliana na mafuriko katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Zanzibar.
Ujenzi wa daraja la Kibonde Mzungu na Mwanakwerekwe sambamba na ujenzi unaoendelea wa mitaro ya kuondosha maji ya mvua katika maeneo mengi ya mkoa Mjini Magharibi ikiwemo Mwanakwerekwe, kwa Mtumwajeni, Sebleni, kwa Binti Amrani, Mbweni na Kiembe Samaki ni miongoni mwa juhudi zilizochukuliwa na serikali yenu katika kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa salama tunapokabiliwa na mvua kubwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar, Makame Khatibu, anasema kamisheni hiyo inaendelea na mikakati ya kuhakikisha inawafikishia wananchi elimu ya kutosha juu ya kujikinga na athari za mvua za masika.
Tumeanza sasa kuzishajihisha kamati za kukabiliana na maafa katika ngazi za wilaya kuweza kuchukua au kutekeleza majukumu yao. Tuna kamati mbili za maafa katika ngazi ya wilaya. Kuna kamati ambayo iko chini ya mkuu wa wilaya na kuna kamati ambayo iko chini ya mkurugenzi aidha wa manispaa, wa halmashauri au wa baraza la mji kwa upande wa Pemba.
Sheha wa shehia ya kwa Mtumwajeni anaelezea hatua anazoendelea kuzichukua katika kuwashajihisha wananchi kutekeleza agizo hilo.
Kwa hivyo tunawaomba kwamba wajiandae na kuhama, na hili unalifanya sio kama serikali inawakomoa au haiwapendi. Serikali inawapenda sana. Tuna lengo zuri la serikali la kuona kwamba maji haya tena yanakuwa hayakai.
Tumejipanga kuondoka, tushambwa na serikali, tuliitwa mkutano kibanda maiti, wakatuomba kwa wananchi tuchukue tahadhari mapema.
Familia kadhaa tayari zimeshaanza kuhama katika maeneo haya ya kwa Mtumwajeni kwa ajili ya kujikinga na athari za mafuriko ambazo zinasababishwa na mvua za masika ambazo zimeshaanza kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Panaitwaje? Au panaitwaje? Kwa
Kwa Mtumwajeni.
Majina yenu na nyie.
Ya nani?
Mtumwajeni, sijui yule mwingine.
Mtumwajeni.
Ayaona sasa.
Zamani kulikuwa na mtaa kwa Bijoha pale Michenzani.
Unaona majina yenu? Sophie Kilumanga yuko hapo kwa utabiri wa hali ya hewa.
Habari za kutwa na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa, na hivi sasa huu ni utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Katika maeneo mbalimbali ya nchi kwa usiku wa leo tunataraji kuwa na hali ya mawingu na mvua nyepesi. Maeneo hayo ni maeneo ya nyanda za juu kaskazini, maeneo ya pwani isipokuwa maeneo ya pwani ya kusini pamoja na nyanda za juu kusini, maeneo ya katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Rukwa. Katika baadhi ya maeneo ya Sumbawanga mvua zake tunataraji zitaambatana na ngurumo za radi. Maeneo zunguka kanda ya ziwa tunataraji kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi isipokuwa kwa mkoa wa Mara katika baadhi ya maeneo Musoma ambako mvua zake zitaambatana na ngurumo za radi. Kasi ya upepo tunataraji itavuma kwa kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote. Kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki mwa bahari ya Hindi na kwa pwani ya kusini pia kutokea kaskazini mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa hadi madogo kiasi. Tuangazie hasa hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini ambako kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 35 kwa maeneo ya Zanzibar pamoja na Tanga. Nyanda za juu kaskazini tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 35 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Sasa tuangazie maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, na kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 28 kwa mkoa wa Shinyanga pamoja na Mara. Magharibi mwa nchi ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali Kama hiyo ya mawingu, mvua zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, isipokuwa kwa mkoa wa Rukwa katika baadhi ya maeneo ya Sumbawanga ambako wenyewe hawatapata vipindi vifupi vya jua. Katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua, ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua kwa mkoa wa Morogoro. Maeneo ya nyanda za juu kusini kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi na kiwango cha chini cha joto ikiwa ni nyuzi joto 17 kwa mkoa wa Mbeya. Tumalize na pwani ya kusini, Lindi na Mtwara, ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali kama hiyo ambayo tumeiona maeneo ya nyanda za juu kusini, maeneo ya mawingu ama hali ya mawingu, mvua ambayo itaambatana na ngurumo za radi na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 31 kikifanana kwa mikoa yote. Na huu ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Naitwa Sofia Kilumanga, endelea kuangalia taarifa ya habari.
Karibu tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Ujenzi wa barabara ya mzunguko katika mkoa wa Arusha kwa kimombo Arusha Bypass unatarajia kukamilika ifikapo mwezi Aprili mwaka huu, huku barabara hiyo ya kilomita 42.4 ikitazamwa kama suluhisho kamili katika kuondoa msongamano wa magari katikati ya jiji hilo. Barabara hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa miradi unaolenga mtandao wa barabara za Afrika Mashariki unaofahamika kama Holili, Taveta, Voi Sakina, Tengeru, Arusha, ambao unagharimu shilingi milioni 162 fedha za mkopo kutoka Benki ya Maendeleo Afrika AFDB. Ramadhani Mvungi anatueleza.
Ni barabara inayojengwa chini ya mkandarasi Hanil Jiangsu kutoka China, ikiwa na madaraja 7 makubwa na mizunguko 5, yaani roundabout. Meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Arusha, Mhandisi John Kalupale, anasema awali barabara hii ilikuwa ikamilike ndani ya miezi 36, lakini imeshindikana kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo aina ya udongo wa maeneo husika.
Ile design ya awali ilikuwa inaonyesha hata ile span daraja lina hang, lakini tulivyohakiki kukuta kwamba kumbe span sio mita 42 ni mita 62. Kwa hiyo ilichukua muda kuredesign na nini na vitu vya namna hiyo. Lakini pia nimezungumzia swala la tabaka jeusi. Hatukujua kwamba tunaweza tukaenda kina zaidi ya mita 2. Kwa hiyo ilibidi kuliondoa lile tabaka na kuweka udongo unaostahili.
Progress is very good.
Maendeleo ni mazuri sana. Tunajiamini kuwa tutakamilisha kazi hii kwa muda uliopangwa na si vinginevyo.
Even before.
Ni mradi unaonekana kuwanufaisha wakazi wa Arusha na wengine wakipata manufaa ya awali kwa ardhi za maeneo ambamo barabara imekatiza kupanda thamani, lakini baadhi wakilaumiwa kwa kushindwa kutoa ushirikiano wa uwekaji wa nguzo za hifadhi ya kingo za barabara.
Hawajapata elimu, ndio maana wanaongea maneno kama hayo. Watoe kwanza elimu watu wa barabara, ndio ufuate sasa kukata hizo nani hatua za barabara.
Kuweka eneo la barabara ni jambo la kawaida, kwa sababu baadaye kunaweza kuwa na utanuzi wa barabara na ikawa faida kwetu zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo, baada ya kukagua maendeleo ya barabara hii, akabainisha kwamba serikali imetoa maelekezo ya kudhibiti ujenzi holela, ikiwemo watu wanaojenga makazi kwenye hifadhi ya barabara.
Mapema iwezekanavyo, wenzetu wa TANROADS kushirikiana na mkandarasi watashirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya na halmashauri kuhakikisha kwamba tunaweka alama ili wananchi wetu iwasaidie pia wasiingilie kwenye hifadhi za barabara. Lakini tunafahamu pia kwenye alama hizo eneo la inatakiwa mita 30, mita 22.5 ni ziko ndani ya serikali, mita 7.5 ni za wananchi. Kwa hiyo serikali itakapofika wakati wa kutumia eneo hilo Ni imani yangu kwamba wananchi watalipwa fidia na wala hapatakuwa na mgogoro mwingine wa aina yoyote.
Awali barabara hii ambayo inatajwa kukamilika kwa asilimia 95 ilikuwa igharimu shilingi bilioni 64.6, lakini kutokana na changamoto kadhaa imegharimu bilioni 85.6. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Hivyo na Arusha inapendeza.
Sana.
Haya. Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu amesema serikali haitosita kuzichukulia hatua za kisheria asasi za kiraia zitakazoshindwa kufuata sheria na kukiuka taratibu na kanuni za nchi. Ametoa msimamo huo wakati wa ufunguzi wa bango kitita la sheria 43 kwa taasisi zisizo za serikali yenye lengo la kuziongezea asasi hizo za kuziongoza asasi hizo katika ufanyaji wao wa kazi za kila siku, akizitaka asasi hizo kujiepusha na makosa ambayo yatasababisha kufikishwa mahakamani kwa kukiuka taratibu za nchi. Mtumwa Saidi anatuarifu zaidi.
Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu amesema asasi za kiraia zina mchango mkubwa kwa kusukuma maendeleo visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Hivyo ni vyema wakaendelea kuzifahamu sheria mbalimbali za nchi. Amesema ipo haja kwa taasisi hizo kuzifuata sheria hizo kwa lengo la kujiepusha na changamoto mbalimbali zitakazosababisha kuchukuliwa hatua za kisheria, jambo ambalo halitoleta taswira nzuri kwenye asasi hizo.
Kuelimishana namna bora ya kufuata sheria ili kila mmoja wetu akifuata sheria basi hatupata hatia kwenda mahakamani. Lakini kama hatufuata sheria basi kuna uwezekano taasisi moja au mbili zikapelekwa mahakamani kwa kuvunja sheria.
Mratibu wa mtandao wa utetezi wa haki za binadamu Tanzania amesema utaratibu wa kuandaa mabango kitita yanaonyesha sheria za asasi za kiraia ni kuona kwamba asasi za kiraia zinafanya kazi kwa kuongozwa na sheria mbalimbali.
Kuna mambo mengi ambayo katika sheria hizi ziko tu upande wa Zanzibar, lakini huzipati upande wa bara, au zingine ziko tu upande wa bara huzipati upande wa huku Zanzibar. Lakini sisi tunataka tujaribu kuongeza zaidi kwamba swala la asasi za kiraia liwe ni swala la muungano, kwa sababu mambo mengi sana asasi za kiraia tunajikuta tunaingiliana.
Na kwa sababu tuna sheria, sera na miongozo mbalimbali inayohusiana na asasi za kiraia ambayo imechambuliwa katika bango kitita, itaweza kuwapa urahisi wasomaji na watendaji kuweza kuzifata kwa urahisi zaidi bila kupata vikwazo ambao itajua kutofautiana baina wao na serikali.
Uzinduzi huu utasaidia asasi nyingi za kiraia kuendelea kufuata sheria sambamba na kuendelea kuzipitia sheria hizo 43 ili ziweze kuwasaidia na kuondokana na matatizo yanayoweza kuepukika. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Soko la hisa labainisha kuanzia mwakani kila kampuni itakayoingia katika soko hilo la Dar es Salaam ni lazima lifuate usawa wa kijinsia, utawala bora na uwekezaji endelevu ili kuwepo na uimara wa soko na kutoa michango kwa jamii inayowazunguka kwa ujumla wake. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam walipokuwa katika mafunzo na wadau wa soko hilo kuelimishana ni jinsi gani ya kuendelea kuwa na soko bora ambalo halitayumba na kuwaletea faida wao na jamii nzima kabla hatua hazijaanza kuchukuliwa kwa wale watakaokiuka.
Tutakuwa na malengo ambayo tutawaambia wanachama wetu kwamba katika eneo la utunzaji wa mazingira tunategemea hiki, katika maeneo ya utawala bora tunategemea hiki, katika mambo ya gender equality katika bodi zenu pamoja na management, hiki ndicho tunachokitegemea. Kwa hiyo kuanzia hapo ndio sasa tutasema kwamba kama wewe unashindwa kutekeleza haya ambayo tumekuambia kwamba tunategemea ufanye, basi wanachama wako katika soko la hisa unaweza kuwa na changamoto kidogo.
Ni Moremi Marwa, afisa mtendaji mkuu DSE. Jeshi la polisi mkoani Dodoma limekamata magari mawili aina ya Prado yanayodaiwa ya wizi, huku mojawapo likiwa halina namba za usajili. Pia wamekamata lori linaloelezwa kuibwa likiwa limebeba mzigo uliokuwa unasafirishwa kwenda DR Congo. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Giles Muroto amedai watuhumiwa hao Wezi wa mtandao mkubwa wa kihalifu katika kuendesha shughuli zao, lakini walifanikiwa kuwabaini licha ya kubadilisha namba mara kwa mara za magari hayo.
Gari hizi zimekamatwa hapa Dodoma zikiwa zimeibiwa. Na tunafuatilia, tumekamata watu wawili ambao tunaendelea kwa hoji kuhusiana na wizi wa gari hizi. Naona hizi ni gari aina ya Prado na zimeletwa Dodoma kwa ajili ya kuuzwa, lakini kabla mauzo hayajafanyika tayari tumetia baadhi ya watuhumiwa mbaroni na wengine tunaendelea kuwatafuta. Kwa hiyo ziko hapa mtaziona. Lakini pia tuna tukio la pili la wizi wa mali isafirishwayo. Tumekamata, kuna gari liliibiwa tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka jana pamoja na mzigo wake ulikuwa ukisafirishwa kwenda nchini Kongo. Gari hiyo ilikuwa ni na T 506 BXD na ambayo ilikuwa na tera T 619 CVZ aina ya Iveco. Hii ilifunguliwa Dar es Salaam Kijitonyama kama ilikuwa imeibiwa. Na katika kufuatilia tayari tumeshamtia mbaroni dereva wa gari hilo ambaye tunaye Emmanuel Ephraim Kitinye na wengine tunaendelea kufuatilia. Lakini ukiangalia gari nitakayowaonyesha baadaye ilikuwa imeshafanya matukio mengi. Ilikuwa ilishaiba mbolea ya chumvi, waliiba mbolea kutoka kampuni ya Kanyama Transport, waliiba tambi kutoka kampuni ya Mabruk Dar es Salaam, waliiba ngano iliyokuwa ikisafisha kwenda Tunduma, waliiba shehena ya chumvi iliyokuwa ikisafisha kutoka Lindi kwenda Mpanda, waliiba mahindi Singida, waliiba mbaazi Kongwa na waliiba mbao Mbeya, eneo na zikawa zimeletwa kwetu na tunaendelea kuzifuatia. Lakini gari hiyo hiyo imekutwa na shehena ya mahindi karibu gunia 200 ikiwa inashusha kule Mpuguzi.
Giles Murutu huyo kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia MUST Mbeya kimeendesha mafunzo kwa wajasiriamali wanaoanzisha biashara na kuishia njiani, huku wakibaki wakilalamikia sekta za fedha kwa madai ya kuweka masharti magumu ya mikopo. Changamoto nyingine ni kwa wajasiriamali hao kushindwa kujiamini wakati wa kuanzisha miradi ya maendeleo licha ya kuzungukwa na fursa mbalimbali za kiuchumi ikiwemo ufugaji wa kuku na biashara ndogo. Kakuru Msimu anaeleza.
Ukiwauliza baadhi ya wajasiriamali kwa nini wanashindwa kufanikiwa, jibu lao ni moja tu.
Kukosa mtaji. Cha pili, kuto kujiamini. Cha tatu, hali ngumu ya maisha.
Yaani ile moyo wa kukata tamaa haraka, kusema niende mpaka nifike, labda kuna wakati nitakuja kufika, watu watanijua, watanifahamu na biashara yangu itaweza kusonga mbele.
Kama ni nyumbani, basi fanyeni mjadala, baba mama, jadilianeni kwa kile kazi ambayo mnaifanya, mfikie mwafaka.
Chuo Kikuu cha MUST kimeiona changamoto hii na kuamua kuja na njia mbadala kupitia mpango mkakati wa kuwaendeleza wajasiriamali ambao utakuwa endelevu, huenda ikawa mwarobaini.
Unajua uwezo ukafanya kitu bila kufuata ushauri wa kitaalamu. Wewe hujui jinsi ya kuweka kumbukumbu. Tafuta wanaweka kumbukumbu. Hujui jinsi ya kuandaa mipango, tafuta wanaojua kuandaa mipango wakuelekeze. Na siku hizi elimu zinatolewa kwa katika ngazi mbalimbali, sio ngazi za juu sana, lakini unapewa elimu kutokana na ngazi uliyokuwepo na biashara unayofanya.
Lakini suluhisho la jambo hili ni kutokata tamaa na kusimamia malengo waliojiwekea. Sanjari na hilo ni kutengeneza bidhaa zenye ubora ili kukidhi soko la ushindani.
Tunatoa hayo mafunzo kwa wajasiriamali ili waweze kuendesha biashara zao. Kwa hiyo tunatoa mafunzo ya kitaalamu. Kwa hiyo tunawashauri na pia kuwasimamia katika projekti zao hizo ambazo wanazifanya huko mtaani.
Katika teknolojia ya vifungashio bado tuko nyuma. Kwa hivyo labda ni kwa wito kwa taasisi ambazo ziko vizuri kisayansi, teknolojia, kifedha, waweze kutengeneza au kuagiza miundombinu ambayo inaweza kutuwezesha sisi wenyewe kuzalisha vifungashio kwa wajasiriamali wetu hapa nchini.
Hata hivyo, MUST imebaini kuwepo kwa biashara zinazofanana katika maeneo mengi, lakini kinaamini kutolewa kwa mafunzo hayo kutawasaidia wajasiriamali kubuni biashara tofauti. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaongoza wakazi wa Dar es Salaam katika maziko ya imamu wa msikiti wa Mtoro Sheikh Zuberi Yahya Musa yaliyofanyika katika makaburi ya Kisutu, na alifariki dunia usiku wa kuamkia leo. Sheikh Zuberi ni miongoni mwa mashekh maarufu Dar es Salaam. Alifahamika sana kutokana na kuwa imamu wa msikiti huo ambao ni katika misikiti mikubwa na maarufu zaidi hapa nchini.
Pamoja na aliwavutia watu wengi sana kutokana na darasa zake alizokuwa akiziendesha kwa ufundi mkubwa katika msikiti huo wa Mtoro na maeneo mengine. Sheikh Zuberi alikuwa ni katika mashekh waliojiweka katika karibu sana na jamii na kuwa na uhusiano mzuri na mashekh wenzake kutoka taasisi mbalimbali. Sheikh Zuberi alipata elimu yake ya juu katika chuo kikuu cha Madina akiwa pamoja na Sheikh Juma Omar Poli, Sheikh Muharram Juma Doga, Sheikh Abdallah Ahmad Bawaziri na wengineo. Kamilisha taarifa ya habari. Asante sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo mwa taarifa hii ya habari. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa
Ivona Kamuntu.
Tunakualika tena Azam News kesho katika taarifa nyingine ya habari panapo majaliwa. Fatma Chikawe anakuja hivi sasa kwa mshike mshike viwanjani saa 4. Usisahau Sultani. Alamsiki.